Kama huyu angekuwepo ndani, anafungaga mlango na komeo. Lakini komeo hazijafungwa.
Basi huenda yuko ndani, hebu tukamcheki.
Jessica. Jessica. Hii geti iko wazi au atakuwa ni yuko huko ndani?
Usikute yuko ndani ameshafariki. Tukiingia tu ndani kesi ikawa ya kwetu.
Hicho ndicho kinachonigia hofu. Na ukizingatia hata aliniambia huyu Jessica na siku sana.
Basi hapo tatizo ni kosa lake. Kama anatambua kabisa ndugu yake ana tatizo hilo, alafu anamwacha peke yake bila uangalizi wa mtu yoyote, si ndio kupeana mitihani kwenyewe
Kabisa, kwa sababu hapo tukisema tuingie ndani na tukakuta kweli kafa, serikali haitatuelewa kabisa. Utakaa ndani mpaka wafanye uchunguzi na wagundue kwamba hauhusiki. Hapo tayari mambo yako mengi yatakuwa yamepotea. Na tutambulia adhabu ambazo hazituhusu.
Correct. Sasa cha kufanya twende kwa balozi kwanza tukamchukue na tuje tuingie naye ndani.
Halo. Salama tu. Tumefika hapa ila bado hatujaingia ndani. Imefungwa yote. Kwani yeye anarudi saa ngapi? Basi tutamsubiri mpaka muda huo. Ah, sawa.
Vipi, tunaondoka?
Tumsubiri kwa hapo nje.
Sasa kwani tumeshindwa kumsubiri pale mpaka tuje tena mpaka huku hivi ndugu yangu, baridi sasa hivi tunasumbuana.
Tumsubiri hapa hapa tuone, inaweza kawa amefanya uhuni wake huko, sisi hatujui. Maana inaweza ikawa Anakuja usiku sana na anakuondoka asubuhi sana. Au kuna mtu waga anakujaga naye usiku sana na kuondoka asubuhi sana. Maana sisi tunaweza tukasema kwamba yuko ndani, kumbe yupo kwa mpenzi wake.
Sasa wewe kazini kwake unapajua? Kama unapajua basi tungeenda kule, mimi na mimi tunapokule ndo tutapata majibu kamili.
Sipajui. Maana mimi aliniambia alipokuwa akifanyia kazi zamani kaacha, kafungua duka lake hapo, ila shangazi yake aliniambia kwamba bado anafanyia kazi kule kule kwa bosi wake.
Sasa hapo unavyodhani ni nani ambaye ndo kaambiwa ukweli sasa?
Mimi ndo kaniambia ukweli, mimi hapa. Mimi ndo kaniambia ukweli.
Sorry. Yes, hello. Ah, poa. Hapana. Kuna mtu nimekuja kumcheki hivi mara moja. Kama kwenye mida ya saa 4:30 hivi nadhani nitakuwa nipo katika mazingira ya home hapo.
Mwanamke, niambie.
Kafanyaje tena?
Bado tupo huku. Ah, siwezi kuingia ndani. Na namsubiri hapa hapa nje.
Asikutishe wala nini. Riziki agawi yeye.
Yaani sio yeye. Yaani nali hata mwenyewe hapa muda si mrefu naondoka zangu mimi.
Hiyo mikwala tu. Yaani hakuna mwanadamu yote ambaye anaweza kazuia riziki ya mtu bwana, eh? Ah. Sikia, malipo ya ubaya siku zote ni hapa hapa duniani.
Inaweza ikawa hivyo. Maana sisi tunachukua na habari alafu yeye anasaidia na ubaya wake.
Wewe usiumize kichwa kihivyo. Hebu subiria nikishafika hapa tukionana ndo tutaongea vizuri na kazi utapata.
Mama, silipi chochote, mimi nafanya hisani tu. Ndio.
Haya poa poa.
Mai, nitakupigia ngoja kwanza niongee na Antiana. Haya. Alo. Ah, safi. Hajafika mpaka sasa hivi. Ah, hapana kwa kweli sijaingia. Hapa nyinyi ndo nataka niondoke, nirudi kesho asubuhi kumwangalia. Ah, sawa. Ah.
Vipi tena?
Anti anasema tukamwangalie ndani.
Kwa hiyo unaingia?
Nani anti? Mimi. Hapa tuondoke turudi kesho asubuhi.
Yes. Huo ndo wanaume. Pata washa pikipiki tu, huo ndo wanaume.
Nani aingie ndani saa hizi usiku wote huu?
Wewe yapo ya kujijaribu, sio kuyajaribu matokeo kama hayo. Washa washa.
Karibu.
Asante.
Asante. Habari yako?
Nzuri tu.
Hello.
Hello.
Kuna dada mmoja tunamtafuta. Yeye ndiye anaitwa Jessica, sijui unamfahamu?
Jessica.
Yeah.
Hapana, simfahamu.
No, my God. Chongo. Ah, sorry. Sijui unaitwa nani? Sorry.
Mimi naitwa Amy.
Okay. Wow. Vipi utamani kunifahamu?
Sawa.
Naitwa Alison.
Alison.
Ya, ila mimi na matatizo.
Tatizo gani?
Na tatizo la kupoteza kumbukumbu kila baada ya sekunde hizi 3.
Mbona tatizo leo linatibika? Hivi unasema unaitwa nani?
Sorry nimesahau. Sorry, naomba nikuache.
Unanzalilisha mzee.
Kosa lipi sasa? Hebu tuondoke bwana.
Kwani alikuelekeza anafanya kazi hapa?
Hapana.
Au cha kukusaidia labda. Ukitoka hapo nje kuna barabara ambayo inaenda mkono wa kulia, then utashuka nayo, utakutana na duka kama hili, maybe unaweza ukampata.
Sawa dada, asante.
Karibu sana. Okay. Bye.
Habari dada.
Salama, kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Samani. Kuna dada mmoja hivi namuulizia anaitwa Jessica. Sijui utakuwa unamfahamu.
Jessica.
Yeah.
Jessica nani?
Anaitwa Jessica Sharai.